Mwenyekiti wetu wa chama taifa Daktari Samia Suluhu Hassan, pokeeni salamu zake za upendo. Nimwambia naenda kuongea na ewe walime ndokanyo, amesema nenda waambieni wakulima wako salama, wako salama na mbolea ipo na itakuja, na ruzuku ataendelea kuweka hela zake mpate mbolea kwa ruzuku. Kwa bado tutalima kwa bei ya chini, na rais ana upendo sana na wakulima, ana upendo na wafanyakazi, ana upendo na wafanyabiashara. Sasa kwa sababu huku tuko ukanda wa tunaolima, amesema niwahakikishie kwamba kipindi cha kilimo chote hakuna atakayesumbuka habari za mbolea. Kwa mlime mbolea wenza, mlime mbolea inakuja ile ile ya bei ya ruzuku. Mheshimiwa Rais ametupa mbolea ya kutosha na ameshusha mbolea ile. Ukisema ruzuku, Rais ameweka hela pale ili sisi wakulima tulime. Kama uko unalima heka moja, ulime heka tatu, tano, muwe na vyakula vya kutosha. Tumshangilie Daktari Samia Suluhu. Kwa akasema unaenda huko waambie serikali ya CCM ambayo inaongozwa na mie mlionipa kazi hiyo, wewe kama mwakilishi pale, mkuu wa chama pale, nenda kawaambie sasa ujumbe wangu kama mwenyekiti kwamba ninawapenda wana Mbeya wote na naamini siwezi kulala bila kutatua changamoto za wana Mbeya. Pigeni makofi mwenyekiti. Na nyinyi sasa kazi yenu, muende mabalozi, wenye viti wa tawi, mkaseme huu ujumbe kwa watu wetu kule chini. Sawa jamani? Tumeni ujumbe wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba ataleta na ameshaweka ruzuku kwenye mbolea yetu, tutalima kwa kujidai. Kilimo ni utajiri, kilimo ni biashara, si ndivyo?